Hata ataje mamangu. She's a bad omen. Alikuja kwa kina Rachel Otuoma. Otuoma mbona alimkataa? Hey, she's a bad omen. You think I'm scared kusema she's a bad omen? She's a bad omen. She's not a hata ataje mamangu. She's a bad omen. Alikuja kwa kina Rachel Otuoma. Otuoma mbona alimkataa? Hey, she's a bad omen. You think I'm scared kusema she's a bad omen? She's a bad omen. She's not a friend. Yo wenyewe ndio walikuwa kwa koti. Boscan alikuwa sijui wa nani, lawyer wa Nyakwar. Alipiga boxer za Nyakwar picha, alikuwa anapeleka wapi? Hizo boxer za Nyakwar alipiga picha, alikuwa anapeleka wapi? The same Cindy mnaita best yenyu, the same Cindy alikuja kusema ati alikuwa amebeba Otuoma, ati na Otuoma sijui akafanya nini ya mwisho. Cindy was not there, I was the driver. Hakuna mahali alishika Otuoma. Hii sijui nini nini Otuoma sijui. She was not there. I was the driver that day. Na mwenye alishika Otuoma ni sister ya Rachel. Kwenda huko. Shinda hapo ukilia. Ii, ii, nini yana, nini ya Otuoma? Na unakuja kutroll kufungulia Rachel chai. Rachel is a strong woman. I'm also a strong woman. Birthday yangu ukuji, Cindy. You're not coming to my birthday. Ulie hata ulie uji, ulie smoky. Haukuji birthday yangu. You're not.
Guys, this is Hannah Benta. Who is trying to respond to Cindy the Reborn. Yeah, tunaona alichange jina anaitwa Cindy the Reborn. Ndio tunaona hapo akimwambia that Cindy ni bad omen. Guys, kama venye tunajua during the death of Otuoma, Cindy aliweza kujitokeza na kusema that Otuoma amekufia kwa mikono yake and so many people believed. Na Cindy akakaa ni kama kuna mambo anataka kuanika Rachel, whereas watu waliweza kumuinukia na akaweza kustop. Kukasemekana pia Cindy kuna mtu anataka kumlipa ama anamlipa 200,000 ndio aweze kuongea mabaya kuhusu Rachel. So hizi ndizo zile vitu sasa wameanza kuzileta kwa mwangaza, wameanza kuchukiana na siri itaweza kujulikana, sababu wanawake wawili ambao wamewahi ishi pamoja, ambao wamekuwa marafiki, ile time wale wanawake wanaendanga kukosana, si mmoja ama wawili wenye wanawezanga kukeep secret ya yule mwingine. Kama saa hii tumesikia Cindy ameweza kutoboa siri ya Hannah Benta na Evans yenye hakuna mtu alikuwa anatarajia kama anaweza ongea kitu kama hicho. Although mambo zingine ni mambo za kufunikia, ni mambo za kunyamazia, sababu mambo zingine zinafanyangwa na binadamu, sio wanyama wanafanyanga. Hmm? Mambo zingine zi za kwenda tukiongea ati juu umekosana na mtu ukaona sasa utaanza kumuongelelea na wale ambao wote amekuwa na wao, that is not maturity. Na hiyo sio urafiki. Na sijui ni kwa nini Cindy anapenda sana kwenda kwa birthday za watu, hata kama anaambiwa na Hannah Benta ni bad omen, hatujui ni kwa nini anapenda sana kwenda kwa birthday za watu, sababu nakumbuka pia wakati Cindy alikataa kwenda, wakati hakuwa amealikwa kwa birthday ya Rachel Otuoma, Cindy alilia sana kwa mtandao akiuliza ni kwa nini hakuwa amealikwa kwa ile birthday, lakini saidi wamekosa pia kualikwa kwa birthday ya Hannah Benta. Ndio maana kumeibuka hii maneno yote, kumeibuka hii shinda zote, hii vita yote, ukashindwa ni kwa nini, kwani anaendanga kufanya nini kwa birthday za watu, ama ni nini kinakuanga kinaendelea? So guys, hata kama ni urafiki, mimi sijaongelelea Cindy wala sijamtetea Hannah Benta, lakini watu wakiunga urafiki, jaribu kujua huyo rafiki mwenye unaunga urafiki na yeye ni rafiki wa aina gani, ni rafiki anakuelekeza wapi, ni rafiki kama leo mkikosana ataweza kunyamazia yale ambayo yote mmekuwa mkishare, ama ataanza kuropokwa ropokwa huku kwa mitandao, sababu sioni maturity to these two girls. At least Hannah Benta anajaribu kunyamazia vitu zingine, haongei sana, lakini nikiangalia the maturity of Cindy sioni hata kidogo, sababu huyu ni mtu watu wanasema that afadhali Cindy amezaa, hatukatai amezaa, lakini huyo mtoto saa hii akimuona kwa mtandao akitoa yale maneno yote yenye anatoa, huyo mtoto atasema yule ni mamangu. Tena malezi yake huyo mtu analea yule mtoto aji, kama hii ndio ile maneno ama hii ndio ile tabia anakuja kuleta kwa social media without knowing that social media huwa haisahau.
Hiyo video ameiposti leo, anaweza futa, lakini anaweza ikuta mahali pengine, sababu yeye tu aliiposti, lakini iliweza kuchukuliwa na watu wengi wakashare, so hataweza kuifuta, na mtandao huwa haisahau. Kama kutakuwa na TikTok wakati mtoto wake atakuwa akigrow, huyo mtoto atakutana tu na ile video ya mamake na kuona venye mamake alikuwa anaongea kwa mtandao. So vitu zingine wakati tunazifanya ama tunaziongea, let us mind about yule mtoto ama sistako ama hata babako ama hata mamako. Leo hii akienda kuingia kwa hiyo mtandao, hata kama ni simu ya mtu tu, hata neighbor tu aende hivyo apatane na ile video, ataambia mamako nini? Ataambia babako nini? So when we are doing things, let us try to mind about our people, let us try to mind about kizazi chetu. Usifanye tu kitu ukifikiria unaumiza huyo mwenye uko na yeye, lakini unaweza jiharibia, unaweza jinyima heshima kwa yule mtoto sababu ya maongezi yako. So what is going on na chenye kinaendelea between Cindy and Hannah Benta? Wakati mnaenda kuambiana maneno zingine, like zingine nimesikia Cindy amesema hapo zenye mimi mwenyewe sitaweza kuzitamuka, si maneno zinaleta shangwe, si maneno ziko na maturity. Vitu zingine acheni tufikirie before tuzifanye. Vitu zingine acheni tujue kufanya mambo kwa hizi mitandao. Usifanye kitu ukifikiria unafurahisha watu, ili hali wewe tu ndio I'm sorry guys, ili hali wewe tu ndio unajiharibia. So let us mind guys, let us mind. Hata kama ni kutoanisha, hata kama ni kutaka kuaibisha mtu, vitu zingine hapana. Na watu wachunge urafiki. Urafiki ni kitu ya maana. Urafiki ni mzuri na urafiki ni mbaya. So chunga. Na wakati unachagua marafiki, ambia Mungu akuongoze kuchagua rafiki. Usikuje ukachagua rafiki ambaye atakumaliza, ama ukae bila marafiki. Sio lazima ukae na marafiki ati utakuwa unaambia oh, naenda hivi, nimefanya hivi, nilifanywa vile. Mambo ingine tuachane nayo. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video.